Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo ni siku nzuri ambapo tuko kwenye sherehe hapa ya vijana na sherehe imekwisha, imefika tamati vizuri na vijana wamejiandaa vya kutosha. Tunataka tuongee nao tuweze kufahamu sherehe imegharimu bei gani na gharama gapi ambayo imetumika mpaka sasa, kwa maana watu wamedamshi vibaya mno. Ukiangalia mkono wangu wa kushoto hapa kuna mwamba, pia mkono wangu kulia kuna mama anapendeza ya kutosha. Tunataka tuongee naye moja mbili tatu tuweze kufahamu mengi zaidi bana. Ungana nami J4G kijana mahiri Tanzania, meza kamera kepo ni Director M ambaye anakuletea video ya kuosha video safi so doctor. Bana, tuungane kwenye safari hii. Habari yako?
Ni nzuri.
Kwa majina?
Efrazia Honore.
Na wewe tuambie, tumekuona na wewe kwenye sherehe, moyo wako umependeza, begi ya gharama kubwa sana. Wewe kama nani kwenye kundi?
Mimi kama mke wa mwenyekiti wa kundi.
Na wewe ni mmoja wao?
Hamna.
Umekuja kumwakilisha.
Ndio.
Yuko wapi mwenyekiti?
Tupo Marekani.
Unaweza jua maana ya kundi?
Maana ya kundi Wema ni Akiba.
Maana yake nini zaidi?
Maana yake ni wale watu wanasaidia walemavu, wazee, wasiojiweza.
Hapo hapo muongea kuwa blaza yupo Mamtoni huko hapa. Inakuwaje unabaki hapa yeye ameondoka?
Ni kawaida.
Na kesi ilikuwa tofauti.
Ndio.
Au pia atakuja kuchukua mwingine mwanamke akakuacha.
Hamna. Hamna.
Na mtazamaji wa Star TV, bado tunapiga mastori hapa na mke wa mwenyekiti wa kundi hii hapa, Umoja ni Nguvu, si ndio hivyo?
Ndio.
Hebu tuambie ni faida gani ambayo unaona mume wako anapata kwenye kundi hili hapa?
Faida. Faida ni nyingi tu anapata kusaidia walemavu na yatima. Faida ni Mungu, Mungu atamzidishia.
Vipi pale anapokuwa anatoa, mfano kama leo ametoa msaada kwa walemavu wasiojiweza, alafu nyumbani kule watu wanakuwa nakosa ile chakula kula, wewe kama unakuwa jisije?
Hamna, hojakosa.
Hawajakosa. Neno moja basi kwa mume wako kwa kazi kubwa ambayo alifanya mpaka kwa kuunda kundi kubwa kama na hii na kuliongoza. Neno moja kwake.
Neno moja, Mungu amzidishie na ampe maisha marefu.
Atarajie nini alivyoondoka utarisi pengo?
Hamna. Starisi na vingine peneni ipo.
Kwa nini usirisi pengo? Wakati umesema wote ni mwili mmoja. Biblia inasema kuwa mke na mume ni mwili mmoja. Si inakuwaje wewe unashindwa kuziba pengo la mume wako?
Na hamna starisi.
Kwa nini sasa?
Hamna starisi tu.
Haujapenda mwenendo wao sio mzuri?
Mwendo ni mzuri.
Bali
Hamna tu. Na pengine pene nimeziba.
haya bana. Kwa hiyo Elijah wewe ungekwenda yangeziba kote.
Hamna, na yangeziba pale pangu.
Na angeziba. Hey, haya bana. Mpenzi mtazamaji, tushapiga story na mke wa mwenyekiti, tunakwenda kuongea na baba ambaye yuko kwenye mkono wangu wa kushoto tuweze kumsikia naye yale ya moyoni, tutamjua mbele ya safari. Habari yako mheshimiwa?
Ni nzuri.
Kwa majina?
Jina maarufu ni Jasa Jasa.
Jasa Jasa. Tuambie na wewe, tumekuona kwenye kundi hapa la Wema ni Akiba. Wewe kama nani?
Mimi ni mmoja wa wanamemba wa Wema ni Akiba, alafu vile vile ni katibu, alafu ni msemaji wa kundi la Wema ni Akiba.
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, tumekutana na msemaji wa Wema ni Akiba na tunataka tujue mengi zaidi kwa sababu yeye ni katibu tena ni msemaji. Maana yake ana vitu vyote viko moyoni na vitu vyote anavijua. Lazima atuambie Wema ni Akiba vipo. Tuambie mpaka sasa, pole kwanza na kazi.
Asante, tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kuanza vizuri na tumemaliza tukiwa salama kabisa.
Na ongera.
Asante sana.
Tuambie mpaka sasa changamoto gani ambazo umeziona kwa siku ya leo?
Kwa upande wa changamoto kwa kweli sijaona, kwa sababu tunashukuru wote ambao tuliwaalika, walio wengi ndio waliofika. Katika 100% wakija 98%, hapo ndipo umepiga mwingi.
Kwa nini umetunga wimbo wenu afu P-Boy ameimba lakini kwenye sherehe kama na hivi hatujamwona? Tulifikiria tutakuja kumuona P-Boy ataperform hapa.
Unajua hata ni binadamu na kuna mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyazuia, huenda atakuwa ametingwa kwa upande mwingine. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu na hatujajua nini ambacho kimemzuia.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, bado tunapiga mastori na katibu wa kundi Wema ni Akiba. Tunataka sasa tujue, je, ni gharama bei gani imefanyika hapa mpaka kufikia tamati, na kundi hii ina watu wangapi na wameshafanya vitu vingapi, na lengo lao ni kuishia hapa au ni kwenda nje ya zone ya saba na Tanzania, labda Tanzania, East Africa, Kenya, Uganda, Nairobi. Tunataka tujue hapa hapa. Mwenyekiti, tunaanza na swali la kwanza, gharama bei gani imetumika hapa?
Gharama iliyofanyika hapa ni kubwa, kwa hiyo haina budi ya kuitaja na nayokea kwamba ni kitu ambacho kundi wenyewe wanajua ni gharama kiasi gani, na baada ya kufanya tathmini ndio tutakuja kuwashauria, kuwaambia watu kwamba ni nini ambacho kimefanyika.
Na ni gharama kiasi gani ambayo imefanyika. Kwa hiyo kwa sasa hivi hesabu za haraka haraka sio rahisi sana, maana unaweza ukapangilia kitu alafu akatokea mengine pembeni ambayo hatukuweza kuyaandika kwa haraka haraka.
Ya, kuna maneno mawili ambayo watu waliongea sana hapa. Neno la kwanza wakasema kuwa kwa nini mnakuwa mnagawa misaada tu upande wa huku, upande wengine mnakuwa mwendi?
Inategemea na uwezo. Uwezo ukaenda ugawa nje wakati uwezo wa ndani kwanza haujakuruhusu. Kwa hiyo inategemea kwamba ukipata kidogo unaanza na pale ulipo. Si wanasema ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa hiyo tunaanzia huku na muda ukifika, Mungu akisaidia, tutaenda nje.
Kwa hiyo mmetumia maandiko yanasema ibada njema imeanzia nyumbani na nyinyi mmeanzia nyumbani. Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia wanakuambia wameanzia ibada yao nyumbani, baadaye watafika nje.
Lakini
Tarajie baada ya kumaliza ibada nyumbani mtakwenda nchi gani, labda mkoa gani mwingine hapa Tanzania?
naposema nyumbani ina maana ni kwenye zoni yetu ya 7, lakini hata hivyo tumegusa vijiji vya zoni ya 6 mpaka zoni ya 14 nzima tumechukua walengwa pale.
Ndio.
Na nafikiri hata viongozi mliwaona walikuwepo, wakaja na walengwa wao. Ina maana kwamba tulianza humu kwenye hichi kijiji, siku iliyofuata tukaenda kwenye zoni nzima, tukaenda mpaka hospitali ya Annex pale, nafikiri sala ilijieleza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumegusa mpaka zoni ya 6 vijiji vitatu na zoni ya 14 nzima. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani Mungu anatusaidia na tunajiendeleza. Huenda hata siku moja tukagawa hata kwa kambi nzima, Mungu akisaidia.
Msemaji, tuambie mpaka sasa kundi yako ina miaka mingapi?
Siku ya leo ndio imetimiza miaka 2, ndio maana tumefanya maadhimisho ya kundi. Ina miaka 2 sasa.
Na mpenzi mtazamaji, sherehe tulikuwa tujajua ilikuwa ni ya nini. Mpaka sasa wanakuambia msemaji kuwa sherehe ilikuwa ni ya kusherekea miaka miwili ya umoja wa vijana ni nguvu. Vijana na maendeleo, kumradhi. Vijana wema ni akiba, kumradhi, utanisamia kidogo.
Wema ni akiba.
Unajua kundi ni nyingi sana hapa nyumbani. Kama kuongelea kundi hapo takesha. Wema ni akiba. Miaka miwili hii hapa mmefunga, changamoto gani ambayo umeona ukiwa pamoja na wenzako?
Changamoto kwa binadamu hazikosi, maana kuna watu hawajui nini ambacho tunakifanya. Kwa hiyo wanapoona tunaenda kwenye vikao tukivalia jezi wanaanza kutukebei kwa kusema kwamba no, hawajui wanachokifanya. Wengine wanasema tunatafuta sifa, lakini sisi ambao tunafanya hichi kitu ni Mungu mwenyewe anajua nini ambacho tutakifanya. Hatutarajii kulipwa na binadamu. Tunabakia kwamba Mwenyezi Mungu anaona kile ambacho tutakifanya kwa moyo kabisa, bila kufikiria kupata malipo yote hapa duniani.
Tuambie ni faida gani ambayo ushapata ndani ya hizi siku ambazo umefanya kazi miaka miwili?
Faida ambayo tumeipata ni kwa kuwa Mungu aendelea kutuimarisha. Tulikuwa na nia kuwasaidia watu na kwa kweli tumeanza kupanua. Tulianza na watu wachache, lakini sasa hivi tunakuwa tunalika watu 100 na zaidi. Hii inaonyesha kwamba ni faida kubwa sana. Na tunapokuwa tunatoa misaada, tunachokiomba kwa Mungu na kwamba anatusaidia. Tangu tumeanza ile kundi hakuna ambaye ashapatwa na magonjwa ya kutisha, hakuna mtu ambaye anasema kwamba nimeshafiwa kwenye familia yangu. Na watu wanafanikiwa katika namna moja au nyingine. Na mafanikio mengine mengi ni siri ya mtu mwenyewe.
Vipi mtu akitaka kujiunga kwenye kundi lako ili anafanyaje ili aweze kujiunga?
Tunakukaribisha, lakini tunakuangalia hali yako iko vipi. Ya
Vipi kamnyeso napata au hamna?
hapana. Hiyo sisi hakuna.
Bana sisi tushazoea kamnyeso kwenye kundi namna kamnyeso sisi tuje bana. Unatuambiaje?
Da. Swala la pombe bwana, sio kila mtu ambaye anaweza kaimiliki. Huenda unaweza ukawa umekuja umeelewa kwenye kundi, ukaja kuongea mambo hayahusiki kwenye kundi. Mara nyingi kundi kama kundi ni kundi ambayo kuna, unaona kama uliona kina mama hapa, kuna kina baba, kuna dada zetu pale. Ni kama familia. Sasa hebu fikiria mtu anapokuwa amelewa, anashindwa kujizuia. Kwa hiyo ndio maana haturuhusu hayo mambo kwenye kundi.
Basi neno moja kwa watu ambao waliitika mwaliko wako na watu ambao waliheshimisha aliko yako.
Kwanza tuseme tunawashukuru sana kwa kuweza kuacha shughuli zao na kuja kutusikiliza na kuchukua muda wao mwingi hapa kwa sababu yetu. Hilo tunawashukuru na pia Mungu awabariki sana, na niwaombe tu siku nyingine waweze kuja wakisikia kwamba tumewaalika.
Neno moja basi kwa Sadi TV.
Tunashukuru pia kushirikiana na sisi kuanzia asubuhi, tumekuwa pamoja na nyinyi mpaka mida hii ya usiku. Tuko pamoja na nyinyi. Pia Mungu awabariki na azidi kuwabariki zaidi zaidi.
Bado manager, mabosi. Neno moja kwa manager wa mabosi ambao anasababisha vitu vikubwa vinakuwa kama na hivi vinawaka.
Kwa manager ni sisi wenyewe na mabosi ni sisi wenyewe, wanawema wote ni akiba.
Hakuna support.
Labda tu niseme kwamba niombe Mungu awabariki wale viongozi wa juu zaidi. Ya wale viongozi wa juu zaidi, Mungu awabariki katika kazi zao, wao na vizazi vyao, ili waendelee kuwa na moyo kama na huu, na ili siku moja tutoke hapa tulipo Tusogee katika hatua nyingine.
Hao viongozi wajue. Hao. Mwanaume ndevu. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Umeshasikia mengi kutoka kwa msemaji, na ipo siku ambayo tutamwita ofisini ili upate mengi zaidi, uweze kumsikia na uweze kuelimika. Wanakuambia wema ni akiba, weka leo upate matunda kesho, upate mavuno kesho yake. Achana maneno watu wanakuambia kuwa mbinguni hakuna hazina, wewe hazina ipo, kwa maana mafaida unaweza kuipata hapa hapa hata kesho mbinguni. Nite JFG kijana mahiri Tanzania, Bize kamera akiwa director M ambaye anafanya vizuri sana. Asante, muda mwingine.